Ufugaji ni wa kila mtu bwana. Watu wanakula kuku bwana. Kuku ni pesa, kuku ni afya. Aliye mtamu ni yule ambaye umemfuga wewe mwenyewe. Hata kama unaweza kwenda kununua dukani, lakini yule ambaye umemfuga wewe mwenyewe ndio mtamu zaidi. Karibuni sana. Jumamosi na Jumapili kula kuku. Ufugaji wenzangu nawakumbusha, hamna kula wewe mfugaji. Hamna kula yule kuku ambaye umemtibu mafua amekataa kupona ndo unamcross. Hamna. Kula kitu chenye viwango. Mfugaji, ingia bandani, chukua yule kuku ambaye amevunja rekodi ndio unamgonga yule. Hapa ni Jumamosi na Jumapili huwa tunakuja shambani kwa ajili ya kujipongeza wiki nzima bana. Tukiwa njiani tunamwambia yule kijana, uchukue yule jogoo ambaye amevunja rekodi huko. Mweke hapo tangawizi kwa mbali, eke hapo ndimu, eke hapo limao kidogo. Ugali unakuwa mdogo kama hivi lakini nyama ya kutosha. Kwa hiyo karibu sana kwenye ufugaji wa kuku. Mayai ya kuku wa kisasa wanaitwa layers. Mzigo huu uko tayari kwa ajili ya kwenda kwa mteja wetu. Anaenda kupika chipsi. Muuzaji chipsi ameweka oda hapa kubwa, ananiambia nimuuzie yeye peke yake. Milele. Mteja huyu anapika chipsi sahani 50 kwa siku. Maanake ili kumhudumia inabidi niwe na mzigo wa kutosha bwana. Mayai haya yanalika sana. Acha kabisa. Vifaranga vinapatikana bei kuanzia 2500, 2400, 2300 kutokana na ukubwa wa oda. Tutakupa mbinu ya kazi, namna ya kufanya, namna ya kuwalea. Hapa tuna kuku wetu mbegu bora aina ya Tanibro. Tanibro ni kuku kwa ajili ya nyama na mayai. Kama hapa hivi wana mwezi mmoja na nusu, jipatie vifaranga kwa bei rafiki. Chukua hawa hapa hivi shilingi 7,700. Asubuhi tulivu Jumamosi, mashine ya mayai 352 kwa shilingi milioni 1 kamili ikielekea Arusha, maeneo ya Njiro. Pembeni hapo kidogo na chuo cha IAA, chuo cha uhasibu. Mwalimu wa chuo kule amemwelewa Mwalimu Kuku Farm, amechukua mashine ya mayai 352 ndio tunaipakia kwenye ndinga hapa, iende ikapande Da Express au Saibaba au Machame Express. Iende tunasafirisha mashine mikoa yote kwa uaminifu mkubwa. Ndani ya stendi ya Magufuli, Dar es Salaam. Karibuni sana kwenye ufugaji wa kuku. Hata kama kuku huna wa kufuga, tutakupa mashine na tutakupa mayai pia na tutakuunganisha na wateja. Huyu jamaa anavyoendelea kusubiria hapa mashine yake ifike na ameshapokea advance ya hela ya vifaranga yani. Mashine ya automatic kwa ajili ya kutengeneza vifaranga, kutotoleshea vifaranga. Hii hapa ni mashine ya mayai 15,000. Hiki ni kipande cha kwanza, kipande hiki kingine kinaunganishiwa, inakuwa mashine moja complete. Tunaagiza kutoka nje ya nchi, tunaziunganisha. Kazi yetu ni kuunganisha kipande hiki na kipande hiki. Kila kitu ni automatic, inatumia umeme wa kawaida wa nyumbani, single phase, kama tu umeme wa friji hapo home. Ukimiliki hii hapo hapo wilayani kwako bwana, hiyo umemaliza kazi. Unakuwa muuzaji wa vifaranga, unaikamata hiyo Kigoma, hiyo Sumbawanga, Lindi, Mtwara, Mara. Unashika Moshi, Tanga, Arusha, Same, Rombo. Nani mwenye hii kitu bana? Chukua hii hapa katengeneze pesa kidogo kidogo. Mwalimu Kuku Farm nitakupa maujanja yote ya kazi, nitakupa na connection, na huko utakapoipeleka hii tutakuwa wewe sasa ni wakala wangu. Karibuni sana. Mashine ya mayai 15,000, milioni 15. Hiki ni kiwanda sasa. Chukua, anza kazi mara moja. Niko na wewe bega kwa bega. Nitakuonyesha pa kupita, nitahakikisha upati changamoto yoyote, nitakupa connection, nitakupa mbinu ya kazi, nitakupa maujanja yote ya biashara. Niko na mama yangu hapa, nimemletea mayai, nilishamletea mashine ya mayai 120, ndo anachagua hapa mayai sasa kwa ajili ya kuweka kwenye mashine yake. Anaanza kidogo kidogo, anaendelea hapa nyumbani. Anamiliki mashine ya mayai 120, tumemuuzia shilingi 650,000. Hii ni silence. Ukiweka hapo mezani kwako, ukifunikia hata na kitambaa, mtu anajua ni friji. Hamna shida. Ila hii sasa ni kwa ajili ya kutengeneza chakula cha kuku. Hii ni kuchanganya chakula. Unaweka huko mashudu, pumba, dagaa, nini nini, inakusagia sagia. Kama ni mahindi inavunja vunja, mashudu inavunja vunja, alafu inakuchanganyia, unatengeneza chakula kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, lakini pia kwa ajili ya kuuza. Mashine ya kutengeneza chakula cha kuku. Pia tuna mashine za kutengeneza chakula cha samaki. Hii hapa ya chakula cha kuku milioni 10, lakini kuna ya milioni 8. Hii ni tani moja kwa saa, tani moja kwa saa milioni 10. Milioni 8 nusu tani kwa saa. Karibuni kwenye ufugaji wa kuku kibiashara. Mwalimu Kuku Farm 0714154537 0765265039. Safirisha mkoa wote kwa uaminifu mkubwa. Rafiki, usibaki na video hii peke yako, mshirikishe unayemjali kwa upendo.